Hii picha inaonyesha aina nne tofauti za mpangilio wa vidole vya miguu. Bila shaka, naamini tayari utakuwa umeshajiangalia vidole vyako vya miguu vitakuwa vinaingia katika kundi namba ngapi miongoni mwa haya makundi manne. Sasa mimi nitakwenda kukuambia huo mkao wa vidole vyako vya miguu umebeba siri gani kuhusiana na maisha yako. Kama utajikuta vidole vyako vinaingia katika kundi namba 1, kwa maana ya kwamba kidole chako cha pili, yaani kutoka katika kidole kikubwa, kinakuwa ni kirefu zaidi kuliko vyote, basi wewe unaingia katika kundi maalum linalojulikana kama Morton's Toe. Jina jingine la vidole hivi vinajulikana kama ni vidole vya Kigiriki, na ni karibu kama 20% mpaka 30% tu ya watu huwa wana aina hii ya vidole vya miguu duniani. Kwa hiyo kama una aina hii ya vidole, jua kabisa kwamba wewe ni moja kati ya watu special sana hapa duniani, kwa sababu ni watu wachache mno wenye aina hii ya vidole vya miguu. Mara nyingi watu hawa huwa wanakuwa wabunifu katika kila kitu wanachokifanya. Yaani kila jambo wanalolifanya lazima waingizie ka ubunifu fulani. Watu hawa huwa wanautizama ulimwengu katika mtizamo tofauti kabisa na wengine, kitu ambacho huwa kinawawezesha kuona vitu ambavyo wengi huwa hawavioni. Hawa ndio wale watu ambao huwa wanakuwa wa kipekee sana katika jamii. Yaani wanakuwa unique. Yaani unakuta lile jambo ambalo watu wengi sana wanalishabikia, lakini wao ndio kwanza wanakwenda kinyume kabisa na jambo hilo. Hiki ni kitu ambacho kinawafanya waweze kugundua vitu vya kwao, yani vya aina yao tofauti ambavyo watu wengine hawavijui. Hawa ni watu ambao wana maamuzi bora na akili yao huwa inaangaza na kuvutia watu wengi. Katika suala la uongozi, watu hawa huwa wanaaminika sana katika jamii kutokana na uwezo wao mkubwa wa kiakili na mamlaka makubwa wanayokuwa nayo. Mara nyingi hawa watu wenye aina hii ya vidole huwa wanashangaza sana watu kwa kuwaonyesha vitu vya tofauti kutoka kwao. Kama ukibahatika kukaa na mtu mwenye vidole hivi ndani ya dakika 5 tu, na kuhakikishia ni lazima utakuwa umejifunza kitu kipya kabisa ambacho hujawahi kujifunza sehemu yoyote. Na hata stori zao wanazopiga mara nyingi huwa zinakuwa ni zenye kusisimua na zenye ushawishi mkubwa sana. Endapo vidole vyako vitakuwa vinaingia katika kundi namba 2, yaani vidole vinakuwa na mpangilio wa kushuka kwa urefu kama mnavyoona hapo. Aina hii ya vidole inaitwa Egyptian toe, yaani vidole vya Kiegypt. Watu wenye vidole vya mpangilio huu huwa wanathamini sana suala zima la uhuru na uhuru wao binafsi. Yaani huwa hawapendi kabisa kuingiliwa katika uhuru wao, na pia huwa hawapendi kuingilia uhuru wa mtu. Masuala ya kuchungwa chungwa, kuulizwa mara kwa mara uko wapi, umeenda wapi, huwa hawapendelei kabisa. Na kutokana na hilo huwa wanajisikia raha sana pale wanaposafiri mara kwa mara na kutembelea maeneo mapya. Mara nyingi hawa watu huwa hawajali wengine wanafikiria nini juu yao. Yaani huwa hawataki kuruhusu kabisa mtu yoyote ajaribu kuwaangusha au awafanye waone aibu. Kwa hiyo hata wanavyoongea au wanavyotoa maoni yao, huwa wanaongea vile wanavyojisikia. Hawajali mtu atawafikiria vipi au atawajaji vipi. Na tukija kijamii, hawa watu huwa wanahitaji kukaa na watu wanaofanana nao, yaani watu ambao wataendana nao kimawazo na kimtazamo. Kwa mfano, wanapokuwa safarini, huwa wanapenda sana kukaa na watu ambao wanafanana au wanaendana kimawazo na kimtazamo, ili hata zile stori watakazokuwa wanapiga ziwe za kufurahisha na waweze kufurahia ile safari yao. Na wanapokutana na mtu ambaye wanaendana, huwa wanapenda kushare mambo mapya kuhusiana na kila mmoja wao, na hivyo wanajikuta wanatengeneza mahusiano ya kudumu. Kwa kifupi, naweza nikasema kwamba hawa ni watu ambao hawana mbambamba. Yaani mambo yao yapo straight, yamenyooka, hayajapindapinda, na huwa wanaishi katika uhalisia wao. Hawapendi kabisa mambo ya kufake maisha. Kwenye hili kundi naamini mtakuwa mpo wengi tu. Hebu jitokezeni kwenye comments basi. Hamnaga mambo mengi kabisa watu wangu, na wakubali sana. Sasa tunakuja katika kundi namba 3. Katika hili kundi namba 3 utakuta vidole vya miguu vile vitatu vya kwanza vinakuwa na urefu sawa Na vidole vyako viwili vya mwisho vinakuwa vifupi kama mnavyoona hapo kwenye picha. Hivi vidole huwa vinaitwa ni vidole vya Kirumi. Mpangilio huu wa vidole huwa unaonyesha kwamba wewe ni aina ya mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiakili, yaani ni very very intelligent. Wewe ni mtu ambaye huwa unajali watu bila kujali kwamba wao ni akina nani, yaani huwa unatanguliza utu mbele. Na pia wewe huwa ni mkarimu kwa wale ambao wengine huwa wanawakataa. Yaani unakuta wale watu ambao wanadharaulika sana katika jamii, wamepewa hadhi ya mwisho kabisa katika jamii, basi wewe ndio unawakaribisha nyumbani kwako na kuwakarimu kwa kuwasaidia. Kiufupi, wewe ni mtu ambaye una ubinadamu wa hali ya juu sana. Na unapokuwa na mwenza au mpenzi wako, wewe ni mtu ambaye unakuwa mwaminifu na unaamini katika kuendana nao kimwili, kiakili na kiroho. Kwa hiyo kabla ya kuanzisha mahusiano, ni lazima utahakikisha kwamba na huyo mwenza wako mnaendana katika sekta zote. Na hii huwa inakusaidia sana kuepuka migogoro na kutengeneza mahusiano yenye utulivu. Kama wewe unaingia katika kundi namba 3, basi tafadhali sana naomba tuonane hapo chini kwenye comments. Kundi namba 4. Hapa vidole vyote vinakuwa vipo kwenye viwango sawa kama mnavyoona, yani vinakuwa katika level sawa. Vidole hivi vinajulikana kama peasant toe. Watu wenye aina hii ya vidole huwa wana tabia ya unyenyekevu ambayo huwa inawatawala na kuwafanya kuwa watu wa watu. Unakuta wanapendwa na kila mtu kwenye jamii. Hawa ni watu ambao huwa wana mtazamo halisi wa ulimwengu, na watu wengi huwa wanawajua watu hawa kama ni watu ambao wanapenda kusaidia watu. Na watu hawa huwa wanatambulika kwa uaminifu wanaokuwa nao, kitu ambacho kinawafanya wapendwe sana na watu, kwa sababu watu wanajua kwamba uongo sio kitu chao, yani hawajazoea kabisa kusema uongo. Ukimkuta mtu mwenye aina hii ya vidole anasema uongo, basi jua kabisa kwamba kuna walakini. Huwa hawajazoea kabisa kusema uongo, na hata ukiwapa kazi au wanapokuwa ofisini, basi kazi zao huwa wanazifanya kwa uaminifu mkubwa sana. Na sifa hiyo ya uaminifu pia huwa wanayo mpaka kwenye mapenzi au mahusiano ya kimapenzi. Huwa hawafikirii kabisa kuwasaliti wapenzi wao. Huwa wanakuwa waaminifu sana na wanahakikisha kwamba wanatimiza mahitaji yote kwa wenzi wao. Na katika mahusiano ya kimapenzi huwa ni vigumu sana kuwakuta watu hawa wana migogoro, na kama ikiwepo basi huwa inakuwa ni michache, kwa sababu huwa wakipenda wanapenda kwa moyo wote na huwa wanajitahidi sana kuzuia migogoro. Naomba tu nikwambie kwamba ukibahatika kumpata mume au mke wa aina hii, basi nikwambie tu kwamba umebahatika. Ni watu adimu sana duniani ambao wana haiba ya kipekee. Kama una aina hii ya vidole vya miguu, basi nakuomba sana jitokeze hapo chini kwenye comments tuweze kutambua uwepo